Wewe nenda, ushamaliza kazi yako. Fresh. Wewe mwanangu, wewe boy. Yaani unajua kabisa mwanangu ndio shemeji yako, unajua mshikaji wangu afu unamleta shemeji yako kwenye guest kweli? Wewe mke wa mtu unajua mshikaji wangu afu unatembea mke wa mtu kweli mshikaji wangu? Oya. Unamalizana nayo mshikaji.
Yaani Ashia unaamua kunisaliti kisa pesa?
Tuondoke. Wewe rafiki yangu unasalitiwa. Naua. Wewe naua, naua. Wewe
Yaani unamsaliti mimi kisa wewe?
Oya. Maisha huu. Yo, oya. Hii kesi.
Amekufa.
Hii kesi mwanangu. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Ukasharibu. Tuondoke mwanangu, sharibu.
Ndugu zangu,
Oya.
umefika muda wa kujitegemea sasa.
Ni kweli kaka.
Umefikiria nini kaka?
Juma, hivi unajua kama kijana unapofikisha miaka 20 hata nyumbani unaanza kukuona mzigo? Na ndio maana unaona unaanza kuona baadhi ya vitu ambavyo wanakufanyia, unaona kabisa hapa natakiwa kutoka. Na nachopaswa ni mimi kujitegemea.
Hapana kaka, inategemea na familia. Unaona kama mimi hapa pale nyumbani, sister ananizingatia kwa kila kitu ninachokitaka. Wewe Zombi kwenu unakuonaje?
Kwa kwetu mzako mimi hapo. Kwa mimi nakaa pako zeeni.
Si.
Unajua nimesikiza sana unavyoongea. Ila mimi namuona Kibwe kwa sasa anachoongea.
Ndugu zangu, sasa hivi dunia imebadilika sana. Kwa hiyo sisi vijana hatuwezi kukaa tu bila kufanya kitu chochote. Kwa upande wangu mimi nimeamua nijianzishie kimradi changu kidogo.
Sasa kiwaso mradi gani?
Ni kuhusu masuala ya mazingira tu. Na hata hivyo kwa kuwa nyinyi ni marafiki zangu, tunaweza kushirikiana kwa pamoja.
Kaka, naona unaanza kuwa chizi. Yaani hapo wenyewe haujabahatika kumaliza masomo yako, alafu nataka kuanza kufanya miradi. Hiyo mradi utaendesha na nini? Elimu yenyewe huna.
Juma, mimi nimeamua kujifungua minyororo ya utumwa wa kifikra. Sasa hivi elimu unaweza ukipata popote. Wewe unaweza ukaenda chuo na mtu mwingine anaweza akaingia mtandaoni akajifunza. Mimi elimu haiwezi kunizuia kufanya kitu chochote. Kaa ukijua siku hizi vijana wengi mtaani wapo wana elimu zao, wana madigrii wameyafungia chumbani kwao kwenye makabati. Kwa sababu gani? Vijana sasa hivi wanashindwa kuifanya elimu yao kuwa pesa. Sasa kwa kuwa mimi nimekosa elimu, basi elimu haiwezi kunifanya mimi nikaanzisha mradi wangu au kuwa mbunifu.
Kaka, kwenye mradi ambao nataka kuuanzisha, usije ukaniacha, nitakuwa nawe bega kwa bega. Pia sintokuangusha.
Usijali kwa hilo kaka.
Wewe unaona kama wewe mama unaenda kuwa chizi.
Na wewe Rama, unaenda kuwa chizi. Hivi unadhani kuanzisha mradi ni kitu cha mchezo mchezo? Maisha sasa hivi ni mafupi sana. Tuko tutafute pesa kwa njia yoyote ile, aidha kwa kuomba, kwa kuiba, ni mradi usherekee na wanawake. Umeona? Ili baadaye uzeeni uje uhadisie kwamba mimi nilikuwa mtu fulani. Nilikuwa mtu fulani, nilikuwa na yani unaandika historia yako.
Unajua nini kaka? Siku zote kila mtu ana haki ya kuamua au kufanya kile kitu ambacho alichokifikiria. Mimi siwezi kukuzuia wewe kuamua kufanya hivyo ulivyovifikiria kwenye akili yako, kwa sababu ni vitu ambavyo umeviandaa kwenye ubongo wako. Kumbuka siku zote binadamu anapofikiria jambo katika akili yake, hata kama liwe baya kiasi gani, kwa kuwa moyo wake na nafsi yake imemtuma kulifanya, atalifanya hata kama ni baya. Sasa kwa kuwa mimi nimewafikishia jambo langu, mmeshindwa kulipokea, basi muda ndio utakaoamua.
Kaka, mimi nakutakia kila la heri kwa jambo nataka kulifanya. Siwezi kujifanya mgunduzi kwa kila jambo. Mambo wameshagundua toka kale. Acha mimi niende nikakutana na demu wangu huko. Wewe endelea kumwongopea Zombi na Rama. Ngoja mimi nikakutana na demu wangu.
Oh, jamani subiri mwanangu.
Kaka, ngoja basi mimi nikuache.
Fresh.
Tuongee hata baadaye.
Poa. Da. Naona rafiki zangu ameshindwa kunielewa kabisa. Ila naamini nitapata tu mtu sahihi ambaye anaweza akasimama na ndoto yangu.
Oa zombi. Wewe bora ungebaki na kina Kibula, waendelee kupa stori za Bonowasi. Unacheka? Mimi Kibula jamaa yangu sana, lakini ana mawazo ya kipumbavu. Ngoja mimi kuna demu nilimuomba namba jana. Nataka nionane naye.
Nakukubali mwanangu.
Basi fresh. Yupo hapo chini, ngoja twende tukaonane naye.
Basi sawa.
Oa. Ngoja nimcheki kwanza udemu, maana hapa ndio pale niambia tunakutana naye. Halo.
Halo.
Naam, nipo hapa uliponiambia tukutane hapa.
Ah, nishaona nakuja.
Ah, haya poa.
Aya.
Anakuja. Mambo?
Poa, nimefurahi kukuona tena.
Nimefurahi pia. Ila sorry, ngoja na mshikaji wangu.
Hamna shida, nimefurahi pia kumfahamu. Mambo?
Poa. Poa Juma, basi ngoja basi nikusubiri mara moja.
Haina noma mwanangu. Naam. Vipi? Mbona tumia SMS? Umeniambia tukutane. Kabla hujanipa jibu lako. Nashangaa.
Mimi napenda kumpa mtu jibu tukiwa tumeonana ana kwa ana.
Sawa, nakusikiliza.
Unajua nini? Mimi ni mtoto wa kike na kuna vitu nataka nikupime kama uko serious au unanichezea.
Ni vitu gani?
Nahitaji kiasi cha pesa kaka, siwezi kukubalia tu bure bure.
Sasa kama unaniomba hela kabla hujanikubalia, sasa kuna tofauti gani na mwanamke kununua barabarani na wewe?
Kwa hiyo huwezi kunipa hiyo hela, si ndio? Sasa uliniomba namba yangu ya nini?
Basi usifike mbali. Unataka kiasi gani?
30,000 tu. Kioo cha simu yangu kimeharibika, nataka nikaitengeneze.
Usijali. Mimi nitakupa 30,000 na nitakuongezea 20,000 hiyo jumla 50,000.
50,000?
Ndio.
Utanipa 50,000?
Ndio.
Hii jamani, mume wangu unanifurahisha nichokupatia. Kweli 50,000?
Ndio. Nitakupa hela yako kesho.
Basi sawa, nimekukubalia na ile ombi lako Juma.
Sawa. Jiandae kufurahia maisha.
Basi sawa, baadaye.
Haya, poa.
Oya. Ah, kule demu mimi namjua yule.
Unamjua?
Eh.
Kafanya nini? Nenda nipige tu chapu na achana naye.
Ah, kwa hiyo yule pale yule kama yule pale ni mke wa mtu yule.
Ashi? Mimi kajua utaniambia kaungua. Kumbe naishi na mshikaji. Napiga tu chapu na achana naye.
Ah, kwa demu yule pale, naona yule demu yule pale. Yule demu anaishi na mshikaji wake.
Zombi. Hebu acha habari zako. Na hii habari usimwambie mtu yoyote. Sawa?
Unajua na mke wa mtu ni sumu.
Poa. Baadaye tutaonana. Mimi nishapata demu mpya. Ngoja nikajipigie vitu vyangu. Yaani ndio kujifanya kina Elon Musk. Ngoja mniende zangu home.
Sasa
Haina noma.
Mdogo wangu Juma,
Naam dada.
nimekaa nimetafakari, nataka nikufungulie biashara.
Biashara? Biashara gani dada?
Ukae mwenyewe uwaze biashara gani utakayoweza kuifanya, bali mimi nitakupa mtaji ukaufungue.
Ni kweli, ila nimetuma maombi mengi sana ya ajira. Na hisi muda sio mrefu sana wataniita kwenda kazini. Ila naona kama vile haina umuhimu sana mimi kuanza biashara.
Mdogo wangu Juma, toka umeanza kutafuta kazi mpaka leo hujawahi kupata. Ndio maana mimi nikatoa wazo la biashara linaweza likakusaidia wewe.
Dada, kumbuka mimi ni msomi. Au umechoka jinsi ninavyokuwa na kuombaomba hela za mahitaji?
Unajua sasa hivi wasomi ni wengi sana, lakini nafasi za ajira ni chache. Ndio maana nimekupa wazo la kufanya biashara ili kukimu kwenye mahitaji madogo madogo. Sasa kama unavyoona, mimi na shemeji yako hapa tulishagombana, na maisha hapa mjini ni magumu sana. Itabidi tuwe tuna vyanzo vingi sana vya kipato ili viweze kutusaidia kwenye mahitaji madogo madogo.
Sawa dada, nimekuelewa. Ila nilikuwa na uhitaji wa pesa kidogo kama 50,000 hivi. Naomba unisaidie dada yangu.
Si unaona sasa, ungekuwa na biashara yako ungenipunguzia huu mzigo.
Sawa dada, nimekuelewa. Nitajitahidi kubuni biashara ili nisaidie katika mambo yangu madogo madogo.
Haya, ngoja nikutumie kwenye namba yako.
Ila namba yangu mimi ina deni. Niko naomba utume kwa Kigoma pale, kwa wakala yule pale, apenda kuichukulia pale.
Ndugu wangu wa kukopa, punguza kukopa kopa. Haya, ngoja nitaitoa kwa Kigoma, alafu wewe ukachukua 50,000, 150,000 niletee, nitatoa 200,000.
Sawa, haina shida dada. Ngoja niende sasa hivi. Haya.
Hodi.
Karibu.
Kaka samani, nimeona una maua hapa pamoja na samaki. Vipi unauza?
Ndio nauza.
Ah, vizuri sana. Vipi maua yanaanzia shilingi ngapi?
Kwa maua tunauza kuanzia 1000 na kuendelea.
Basi nipatie hata la buku.
Okay. Hapa sema umebahatika maana ndio lilibaki hili kidogo. Hili hapa.
Hamna shida.
Asante. Na samaki unaanzia shilingi ngapi? Ah, jamani wazuri.
Hawa nao bei zetu ni kwa kuwa nimeifungua sio muda mrefu sana. Tunaanzia kuanzia 50,000 50,000. Kwa sababu hawa samaki hawa ni wa mapambo, sio wale wa kula. Na kama unavyowaona rangi zao ni nzuri.
Ni wazuri sana. Yaani naamini nikienda kumpelekea dada ili ua, nikamwambia kuna samaki wa urembo, lazima atafurahi sana.
Basi nitakushukuru sana maana utakuwa umenisaidia kunitafutia wateja.
Basi sawa. Ah. Sema mimi sina hela. Ila nikienda kumwambia dada, lazima aje kununua. Aya, kazi njema eh?
Ah, karibu tena.
Ah.
Ah. Ah, yake ya Mungu, biashara yangu ishaanza kulipa. Watu washaanza kuiona. Sasa hivi mafanikio nitapata sio muda mrefu sana.
Yaani shoga yangu, na hiyo kazi yako unayofanya, unaona siri nyingi sana huko kazini kwako.
Shoga yangu, hii kazi ina changamoto sana. Maana yake utaona baba wanaingia na watoto kama watoto wao.
We, mbona makubwa?
Kama kuna kazi yoyote unaoijua utaniambia rafiki yangu, nisaidie, maana kazi ina changamoto sana rafiki yangu, kwa kweli. Napitia magumu.
Sawa, nikipata kazi nitakujulisha. Ndugu yangu Leila huyo.
Ah, dada shikamoni.
Marahaba. Mbona una ua zuri mkononi, umelitoa wapi?
Ni hapo chini tu dada. Kuna mkaka fulani hivi ameanza kufanya hizi biashara juzi juzi. Anauza maua pamoja na samaki. Lakini mimi nimechukua ua pekee kwa sababu sikuwa na pesa ya kutosha.
Nimelipenda mdogo wangu. Natamani hata muda huu nipeleke nikachukue. Yaani huku nyumbani kwetu tujaze maua kila sehemu.
Na nilijua tu lazima ulipende dada. Maana yeye kwa kupenda maua. Lakini hamna shida, naweza nikapeleka hata sasa hivi.
Hata mimi rafiki yangu nilikuaga muda mrefu. Hivyo naomba nisindikize.
Basi twendeni.
Sawa, twenzetu.
Hivi unajua hizi siku mbili mpenzi wangu mambo yamekuwa magumu sana.
Mimi nishachoka sasa kusikia hayo mambo yako.
Kwani unasema hivyo?
Wewe kila siku mambo hayaendi sawa, kila siku mambo wewe tu hayaendi sawa.
Sasa mpenzi wangu, lakini kama unavyojua hata Waswahili pia wanasema kwamba riziki mafungu mawili, kwa hiyo kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo kuna muda na mimi pia nakosa.
Hata kama hayo mafungu tu kila siku ndo unakosa, kila siku ndo unakosa. Hujawahi kuja hapo ukaniambia umepata. Na mambo yakiendelea hivi, mimi nimechoka bana. Nirudishe tu kwetu.
Ndio tumefikia huko. Mbona umeng'ang'ania sana hiyo kauli yako ya kutaka kuondoka? Unanipa mashaka ujue. Au labda wewe ushapata bwege bwege anakusumbua au anakushawishi ujinga.
Hapana penzi.
Basi sawa. Mimi ngoja niondoke niingie kwenye mishe zangu. Kama unavyojua riziki lodi kama kawaida.
Sawa.
Kosa mtu kama unavyoelewa. Mimi ngoja nichomoke hapa nikasangalai lodi. Kama vipi ni nikiotea hata dusko kidogo kama kawaida yako. Chips kidali.
Sawa, hamna shida.
Basi poa. Baadaye.
Baadaye.
Poa.
Kwa Simtoroke chuma. Na nikaenda kwa Juma. Maana Juma anaonekana ni handsome, mtanashati, na anaonekana pia ana uwezo. Na ndio huyo ananipigia.
More music on trendybeats.com.
Halo.
Naam, vipi baby?
Poa.
Naam, nilikuwa nataka nikwambie kile kiasi chako cha pesa tayari nishakipata. Na nimependelea kesho uje ulale kuku ili tupate muda mzuri wa kufikiria mapenzi yetu.
Kwa kulala huko huko sio ukweli. Maana hapa nyumbani hawatoniruhusu. Labda nije tukae mchana afu jioni nirudi.
Ah, basi sawa, kwa sababu na wewe itakuwa sio mbaya.
Sawa.
Haya, poa. Utakuelekeza mahali uje tukutane.
Sawa.
Mambo vipi kaka?
Safi tu ndugu zangu. Vipi Mishe?
Ah, fresh.
Naona mmekataa kabisa kuniunga mkono.
Hamna ndugu yangu. Alafu unajua ile siku nimetoka hapa, nimeenda kule maskani, nimemkuta sister naye kaanza kunihubiria mahubiri kama ulikuwa unanihubiria wewe hapa.
Da, acha kunitania Juma.
Kweli kaka. Yaani laiti kama ungekuwa na karibu na sister yangu, ningejua umempanga.
Ah, wa Juma.
Oa.
Ah, wa vipi yule demu wako?
Yule dem tayari mwanangu ashakaa njiani. Hivi hapa kesho na mchongo naye naenda kupiga vitu vyangu.
Du. We Juma. Wa jamaa Mungu ndio pale jamaa yake yule demu.
Kafanyaje?
Ndio pale ndo natembea naye ndo jamaa yake ndio yule pale.
Juma. Ndugu yangu, ni heri uende barabarani ukanunue wanawake, ingawa sio salama kufanya hivyo, kuliko kutembea na mwanamke ambaye anaishi na mume wake. Hivi unajua jamaa kama anahudumia pale?
Kwanza ni bora nimemjua mshikaji. Anaonekana ni boya fulani tu hivi.
Okay, tuachane na hayo ndugu zangu. Ndugu zangu, kama mnavyoona, mimi nimeamua kujiajiri rasmi. Na kama mnavyoona biashara yangu, nimefungua biashara ya maua na kuuza samaki. Na muda sio mrefu sana nitaanzisha na bustani ya mboga mboga.
Kaka, yaani mimi sister wangu anataka kunipa mtaji nianzishe biashara. Sasa akijiloga tu kunipa hela yote, naenda kufanya starehe na watoto wa kike.
Wacha da wa mzee wa totos.
Odi.
Karibuni wateja.
Asante.
Karibuni kabisa. Hapa kuna maua, kuna samaki.
Dada, hapa ndipo niliponunua ili ua.
Mazuri.
Pazuri panavutia.
Mbona unapitaga pale ila sionani?
Amna dadangu, hata hivyo sina muda mrefu nimepafungua hapa, na ndio maana unaona hata maua bado ni machache kwa sababu nina changamoto ya mtaji.
Okay.
Ukijana na akili sana ya biashara na atafika mbali. Na jinsi unavyoona biashara yake ilivyokuwa na maendeleo, atafika mbali. Una akili ya biashara sana.
Kijana, mimi ni dada yake na huyu binti ambaye amekuja kununua maua kwako. Nafanya kazi benki. Kwa hiyo nitakuunganisha kwa wadau ambao wanasaidia msaada kwa vijana wabunifu kama wewe.
Sasa nitashukuru sana dadangu, na nashukuru sana kwa kunitia moyo.
Sawa, leo naomba unipe samaki na maua 70,000.
Alama, kamata samaki hapa, mimi ngoja niwaandalie maua.
Sasa bwana Kibula, sisi hatuna mengi, ngoja tuwaache, tunaenda huko.
Basi sawa, karibuni tena wanangu.
Haina shida.
Bye.
Kibula, hawa vijana upo nao kwenye kazi?
Hapana, sipo nao. Hawa ni marafiki zangu tu. Na kabla sikuanzisha hii biashara niliwahusisha kuhusu hili jambo, lakini hawakutaka kuamini kwenye mwanzo wa biashara. Kwa hiyo huwaga wanakuja tu na kunikatisha tamaa.
Basi sawa, mimi nitakusaidia uwe mtu mkubwa duniani ili kufikia malengo yako huko.
Sasa nitashukuru sana dadangu. Ngoja nikuandalie hapa haraka haraka maua yako. Kwa mimi hapa mimi naona kama mimi niko tayari. Kwa hiyo maua ndo haya hapa. Kwa Alama bado hujamaliza tu ndugu yangu.
Baby, mimi nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia.
Unajua mtoto ni fundi sana.
We, kweli? Na wewe ndo mwanaume wangu wa maisha yangu.
Kweli. Unajua mtoto anipa mambo matamu sana.
Kweli?
Na sasa hivi chochote utachokitaka niambie, mimi nitakupatia.
Kweli? We usiniambie. Kweli baby?
Yaani unajua urembo wako uliokuwa nao na mambo unayofanya uko sahihi sana, hujapinda hata kidogo.
Hayo ni mambo madogo tu.
Ukiendelea kufanya hivi hivi utakula vitu vyangu vingi sana.
We usiniambie. Unazidi kunifurahisha.
Juzi mume wako kuna sehemu alipita tukawa tumekaa. Nikamwona ni boya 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 fulani tu hivi hivi, umemtolea wapi yule?
Achana naye yule, tukimzungumzia hapa tutaharibu mudi.
Sawa. Alafu unajua mimi mtoto wa chuo. Unaona? Kwa hiyo kuna vihela vingi sana nipa dadangu. Kwa hiyo tutakuwa nakupatia.
We kweli? Nitafurahi. Nimefurahi kusikia.
Okay. Alafu hiyo simu yako hiyo nataka nikubadilishie, nikununulie mpya.
We kweli? Jamani. Unajua kunifurahisha. Kwa nibadilishie simu.
Nataka nikubadilishie nikununulie mpya.
Nitafurahi. Maana nishaichoka.
Bwana ndugu yangu, sasa hivi maisha magumu balaa.
Wewe mwanangu Kijiko, yaani unachokiongea mimi nahisi ndio pointi ya msingi.
Ujue
sababu mwanangu, tunavyoongea hapa muda si mrefu ndio kugombana na shemeji yako geto.
Inamaanisha umegombana na mkeo kwa sababu yani wewe hauna chochote nyumbani.
Ndio hivyo ninavyokuambia mwanangu Kijiko.
Sasa shemeji anakosea kutokana na mazingira sasa hivi hali halisi, maisha ni magumu. Kwa hiyo shemeji akubaliane na ile hali ile. Umeona? Mimi jana mke wangu kiporo anachopika, yani chakula anachopika juzi kile. Si ndio? Jana tumeshindia iko iko. Tumekuja kumaliza leo asubuhi. Na mke wangu anavumilia na ile hali mpaka anaambia kabisa, bwana wewe Mume wangu unachokipata tunalizika nacho. Sasa tunastuana bwana, una kujali kujaje hivyo ndugu yangu bwana?
Wabala shikamoo.
Ah, marahaba.
Lakini mabraza zangu kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie.
Kitu gani dogo?
Lakini mabraza zangu, lakini mzako mimi hapa na kifua.
Ah, hata sisi tunajua kama wewe una kifua. Ni kitu gani hicho unataka kutuambia?
Wabade mako kwa guest kwa na mama mwingine.
Eh? Ipo guest?
Unasemaje?
Demu wako kwa guest.
Demu wangu mimi?
Ndio.
Wewe una uhakika na unachokisema?
Dogo, ujue mke wa mtu inauma. Je, unachokiongea kipo sahihi kweli?
Ndio, hata sasa twendeni tukamwangalieni tutamkuta.
Bwana, twende twende twende. Twende, hamna haja kuchelewa.
Karibu.
Habari yako madam?
Nzuri, umekuja kuchukua ule mzigo?
Ndio.
Basi subiria. Ngoja niende mimi nikachukue.
Ah, sawa.
Huu hapa uhakikishe.
Madam, kiukweli sijai kupokea pesa nyingi kiasi hichi. Nakushukuru sana madam.
Ah, sijali. Kibula, nakupatia hizi hela ni kwa ajili ya mtaji, ukaendeleze biashara yako. Sio uende ukale starehe kama wale vijana wenzako pale, wala sitaki.
Madam, haki ya Mungu tena nakuapia. Siwezi kutumia pesa hizi kwenye style yangu yoyote. Yaani nakuhakikishia hii pesa naenda kuingiza yote kwenye mradi wangu. Na nakuhakikishia pindi mradi wangu utakapokuwa, basi nitakuita uweze kuona.
Sawa.
Asante sana.
Sawa, karibu tena.
Ah, asante.
Kaka zangu sini ndio ile pale.
Ndio ile?
Ndio.
Kweli upo sahihi na ile ndio ile kweli?
Ndio.
Sawa. Sikiliza sasa. Wewe ushamaliza kazi yako. Unaweza kwenda, tuachie sisi, sawa?
Sawa.
Poa, tembea sasa.
Kaka, ujue mimi siamini kabisa.
Inabidi ndio uamini hivyo. Sawa.
Ujue ninavyokuambia huyu mwanamke juzi tu nimetoka kugombana naye. Kama nilivyokuambia kisa ni pesa tu.
Ah?
Yaani kaka, nilikuwa kila nikigombana naye ananing'ang'ania tuachane. Kumbe ashapata boya.
Sikiliza. Kikubwa kwenda kumtizama ndo yeye au sio yeye? Na kama ndo yeye, kwanza huyo boya yenyewe huyo, wewe tamgonga mdogo wangu mwenyewe atashindwa kuamini. Twende, unachelewa, twende.
Afu wewe.
Jamani, kuna jamii si mchezo ya utoto.
Mimi unaniona mimi mtoto?
Kidogo tu.
Hebu acha ujinga, lakini nini? Mungu mjinga.
Ni umwetu.
Ndio, anaonekana ni umo.
Labda itakuwa mmoja.
Poa.
Samanini, walinitishia maisha yangu, hivyo tu nikaamua niwalete.
Poa. Wewe. Wewe nenda, ushamaliza kazi yako. Fresh. Wewe mwanangu, wewe boy. Yaani unajua kabisa mwanangu ndio shemeji yako, unajua mshikaji wangu afu unamleta shemeji yako kwenye guest kweli?
Wewe mke wa mtu unajua mshikaji wangu afu unatembea mke wa mtu kweli mshikaji wangu. Oya. Unamalizana naye mshikaji.
Yaani Ashia unaamua kunisaliti kisa pesa?
Oya mwanangu.
Yaani huyu bwege tu anafahamu unanisaliti eh? Oa kijiko, malizana naye.
Oya mwanangu. Oya, oya, mimi namalizana naye boya.
Malizana naye.
Oya boya. Naua. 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 Sikia. Nasikia. Wewe.
Unanisaliti mimi kisa hela tu. Tuondoke.
Wewe.
Tuondoke.
Usha.
Wewe tuondoke. Oa ndo. Nakwambia tuondoke.
Oya mshikaji wangu. Oya.
Malizana naye.
Wewe sio kubaki duniani mwanangu.
Oa tuondoke.
Wewe.
Tuondoke. Tuondoke.
Wewe rafiki yangu unasalitiwa. Naua. Wewe naua, naua. Wewe, wewe.
Yaani unanisaliti mimi kisa huyu bwege.
Oya. Maisha huu. Yo, oya. Hii kesi.
Amekufa.
Hii kesi mwanangu. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Ukasharibu. Tuondoke mwanangu, sharibu.
Msaada! Msaada! Ngoja nipige simu polisi. Hodi! Hodi!
Karibu. Karibu.
Rafiki yangu, na taarifa mbaya kumhusu Juma.
Taarifa gani?
Juma amefumaniwa na mwanamke wa mtu kule kazini alikofanya. Ila
Kafanyaje?
hivi sasa tunapoongea hapa amekimbizwa hospitali.
Juma mdogo wangu mimi?
Ni yeye Juma kabisa.
Umehakikisha ni yeye?
Ni yeye.
Kibula, nimegundua ni kijana makini sana.
Asante sana madam. Na kiukweli mafanikio yangu nimeyapata kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutuma wewe kuweza kunikutanisha na mimi uweze kunisaidia kwa hali na mali. Na kwa hilo nakushukuru sana, kwa sababu sidhani kama nisingekutana na wewe ningeweza kupata mtaji wa kuweza kukuza wazo langu. Kwa hilo nakushukuru sana madam.
Ila msisahau, mimi ndio chanzo cha kuwakutanisha.
Ni kweli Leila, wewe ndio chanzo kikubwa sana cha kuweza kunikutanisha mimi pamoja na dada yako.
Basi sawa, mimi Leila mdogo wangu amenieleza kila kitu juu ya mahusiano yenu. Na mimi kama dada sina kipingamizi cha kuzuia nyie msioane. Nimekubali muoe mdogo wangu.
Kiukweli asante sana dada. Asante sana. Na labda nikuahidi tu na kuhakikishia nitakuwa mume bora sana kwa mdogo wako.
Asante sana dada kwa kutuelewa na kukubali mchakato wetu wa kujenga familia bora. Maana familia bora hujenga taifa bora.
Basi sawa, taratibu zianze kufanyika na nategemea familia yako itakuja hivi karibuni.
Yeah, ni kweli. Na hata hivyo pia mimi mwenyewe niliwaza nikitoka katika kikao hichi niweze kwenda kuwahusisha na wazazi Ili tuweze kuja kufuata taratibu zote za ndoa, na nikuhakikishie tu kwa mjiandae na ugeni, kwa sababu soon tu nitakuja nao.
Basi sawa, hakuna shida.
Yes.
Niko pamoja na nyinyi.
Mimi niliigiza kama kijana mwenye ndoto za kuweza kuisaidia jamii yangu, na nilifanikiwa kupata mdhamini ambaye alinisupport katika ndoto zangu. Napenda kuwasihi vijana wenzangu kuwa msipende kukatishwa tamaa na ndugu, jamaa pamoja na marafiki ambao wanawazunguka katika jamii zenu, kwa sababu kile unachokiamini kutoka moyoni hakika unaweza kukifanikisha kama utaamua.
Mimi niliigiza kama kijana mwenye elimu lakini mzembe, ambaye sikuamini kwenye kufanya biashara wala ubunifu. Nilisubiri ipo siku nitapata ajira, hivyo pesa zote nilizopatiwa na dadangu nilishia kwenye kufanya starehe. Hivyo mwisho wa starehe zangu niliharibikiwa maisha na kupata ulemavu wa maisha. Hivyo napenda kuwasihi vijana wenzangu wafanye kazi kwa bidii na kufanya mapenzi kwa mipaka, kwa tahadhari.
Mimi ni binti ambaye nilikuwa naishi na mpenzi wangu, lakini nilimsaliti mpenzi wangu kwa kujua nimepata mtu sahihi, na kumbe hakuwa mtu sahihi, ni mtu ambaye alishindwa hata kunipa hifadhi, na mwisho wangu ulikuwa ni kuachika na kurudishwa kijijini. Hivyo na washauri wanawake wenzangu mlio katika mahusiano, kuweni makini na mahusiano yenu na msidanganyike na jiji.